Hello guys, welcome back to our YouTube channel Mwamogusii TV, your number one online TV channel, mahala ambapo tunakuletea yale mambo yanayojiri vijijini na kutoka jiji letu kubwa la Kisii. Na leo hii tumekuja tukiwa na machozi ya baba, tumekutana na mama mmoja hapa. Huyu mama analia akisema msichana wake ambaye anaitwa Eunice Nyang'anyi ambaye alienda katika nchi ya Saudi ya kujitafutia maisha, ambapo aliona mamake amefanya kazi kwa muda mrefu, kazi ya nyumba. Ukimtazama huyu mama ni mama mjane, ako na watoto wanne, Eunice ambapo ni yeye ni first born. Eunice akaangalia mamake amefanya kazi ya nyumba miaka 10 akifanya kazi kwa nyumba, akasema ni heri nikatoke niende nikatafutie familia yetu na mimi nikapate kusaidia mama nimtoe ile hali aliyo nayo. Eunice akaambia mamake anaenda Nairobi. Kiukweli wasichana wengi wanga tunatoka bila kuambia wazazi, sababu ukiambia mzazi unaenda Saudia na kulingana na zile taarifa za Saudia mzazi unapata anakataa. Na huyu msichana alikuwa na ule moyo wa kusaidia familia yake, akatoka bila kuambia mamake. Lakini saizi imefika, msichana amefika Saudi, amekaa kule miezi 4 5, amegonjeka, ametoka kwa bosi, ameenda kwa ofisi, na kwa hiyo ofisi aliko anateseka, hapewi chakula wala apelekwe hospitali. Imefika mahali anapigia mamake simu, anamwambia mimi ni kufariki, naenda kufariki. Wacha tuingie kwa mamake akapate kutuelezea historia ili tukapate kujua ni lipi ambalo litakalojiri na atasaidiwa vipi yule msichana wake akapate kurudi akapate kumtibu. If you are watching this and you haven't subscribed to our YouTube channel, subscribe, like, comment, share this content ili huyu mama akapate kupata haki ya mtoto wake na tukapate kusaidika. We are tired of typing rest in peace. Juzi tumezika Masi, tumezika Gladys, Leonida ndio huyu tunangoja kutoka Saudi. Wacha tukapate kusaidia huyu ili arudi akasaidie familia yake. Wacha tukaingilie story ukasikie mamake ana lipi la kusema.
Kwa majina anaitwa Judy, naishi ni mkaaji wa Kisii. Mtoto wangu alienda Nairobi, akaenda kutafuta kazi. Baadaye mwezi mmoja akanipigia simu ati alikuwa anapelekwa Katari akashukishwa Saudia. Hiyo mwezi mmoja wakati alimaliza akaanza kugonjeka. Mtoto wangu amegonjeka hadi akatolewa penye nyumba alikuwa anaishi kwa bosi wake akaletwa kwa sel. Kuwekwa kwa sel, amefungiwa hapo, wanasema wanataka akae hapo, hakuna kukula, hakuna chochote chenye anafanya kwa hiyo nyumba. Mtoto wangu hivyo ndiye anaumia. Hakuniambia ati ameenda Saudi Arabia. Wakati alianza kugonjeka ndiye alianza kuniambia ameenda Saudi Arabia. Mtoto wangu anaitwa Eunice Nyang'anyi Moseti. Hivi sasa kitu naomba serikali munisaidie, munisaidie mtoto wangu aki. Mtoto wangu anateseka. Mtoto wangu anateseka Saudi Arabia. Na hakuniambia eti alikuwa anaenda hiyo Saudi Arabia. Sasa nashindwa nifanyeje? Sababu mimi hata vile niko hivi niko na watoto wanne, nimeajiriwa kazi mahali kwa mtu, namfanyia kazi ya nyumba ili anilipe mtoto wangu mwingine mwenye anamfuata aende shule aende kusomea. Aliitwa Juni Girls mwenye anafuata huyu msichana. Aliitwa Juni Girls, na penye nafanya kazi ya pesa kidogo ndio mimi napata mtoto wangu asome nayo. Serikali nisaidie. Serikali nisaidie haki. Haki nisaidie, mtoto wangu anateseka, ako mgonjwa hadi saa hii. Anani SMS ako mgonjwa, ako karibu kufa. Serikali nisaidie.
Mami, mtoto alienda mwezi gani?
Alienda Nairobi, mimi sikuwa najua kama anaenda Saudi Arabia. Alienda Ilikuwa ni mwezi wa 6 wakati alikuwa Nairobi, hata tukiongea na yeye.
Alienda mwezi gani? Na tangu akae sasa ni miezi ngapi imepita kama hujaimuona?
Sasa hii ni miezi 6 sijawahi ona mtoto wangu.
Kumaanisha ni miezi 6 amekaa Saudi.
Ni kama
Na nakwambia shida ni gani, amegonjeka vipi?
alikuwa anafanya kazi kitu kinamshika hivi kwa roho. Anaanguka chini, bosi wake anampeleka hospitali akiwa kwa mashine. Ati hakuna ugonjwa.
Na hapo kitambo atolewe kwa bosi apelekwe huko mahali alipelekwa. Alitolewa akiwa mgonjwa, si eti alikataa kufanya kazi.
Alitolewa tu akiwa mgonjwa, ataniambia niko mgonjwa kabisa. Tukatafuta simu nyingine ya mama mwingine hapa jirani, tukampigia video call. Alikuwa mgonjwa kabisa na tena wakampeleka hivi.
Wakampeleka hospitali.
Wakampeleka hapo polisi, wakati hajampeleka hospitali.
So
Amekataa kufanya kazi na alikuwa mgonjwa, wamemtoa hospitali, wakamrudisha kwa nyumba, wakasema ati amekataa kufanya kazi. Mtoto wangu akasema wacha arudi Kenya, ndio akapelekwa hiyo Al-Nasa, hiyo inaitwa Riyadh.
Al-Nasa. Riyadh Al-Nasa.
Riyadh Al-Nasa
Hiyo Al-Nasa alikwambia ni cell ama ni agent kwa ofisi mahali anakaa?
ni ofisi recruitment.
Recruitment. Sasa hapo na ofisi yake umejaribu kuongea na wao?
Niliongea na mjamaa mwingine hapo, akaanza kuniambia ati sijui kuhusu ati bosi yake anasema ati sijui alipwe nini ndiye ati amrelease.
Anataka kulipwa ile gharama yenye aligharamika ndio huyu msichana atoke Kenya ama vipi?
Sijui sasa. Sijui ati for x-rays, ati alipwe hiyo for x-rays. Nikamwambia mtu anaweza gonjeka apelekwe, akienda kupimwa apatikane ni climate imekataa.
So bosi wake anadai pesa yenye amemtumia kumtibu ama ile pesa yenye amegharamika?
Sasa huyo mwenye tulikuwa kwa ofisi tukiongea naye kuhusu mambo ya messages kwa WhatsApp ndiye alikuwa ananiambia boss wake ndiye ana claim.
Uko na hizo messages kwa WhatsApp au hujadelete?
Na niko nazo.
Uko na ile agent, unajua ile agent yenye ilimtoa, kuna ile agent ya Kenya yenye ilimtoa kutoka hapa kwenda Saudi. Uko na, unaijua hiyo agent?
Inaitwa Amerimax.
Mary Max.
Amerimax.
Amerimax. Iko Nairobi ama?
Inapatikana Hazina Towers huko Nairobi, huko karibu Nairobi, huko Nairobi yani huko juu.
Nairobi uko juu. Na umejaribu kufikia yule agent, unajua wakati kuna agent
Nimeenda huko mara mbili mpaka tatu anisaidii.
anakuambia aje?
Ananidanganya mpaka ananionyesha ati nimemtumia ticket ya ujanja, ana forge, ananitumanishia.
Anakuambia ameshamtumia akuje. Na msichana wako umeongea na yeye lini mara ya mwisho?
Mara mwisho tuliongea na ile asubuhi akasema, aki mamu, sasa hii mahali nimefikia ni kama hata sitamaliza wiki moja, naweza kufa sababu nimedhoofika kabisa.
Hapo mahali yako anapewa chakula?
Hawapewi chakula.
Hawapei chakula? Na anakuambia wako wasichana wangapi hapo ndani?
Wasichana wengine wanaletwa wakitoka, yeye anawachwa hapo kwa hiyo ofisi.
Oh, ako kwa ofisi ananyimwa chakula.
Sasa wasichana wengine wanaletwa, wanapukiwa, wanaenda sijui ni wapi, wanaenda sijui ni Kenya ni wapi, sijui ma Nigeria wapi, alafu yeye anawachwa tu hapo. Na wengine wakikuja wanaenda, yani wanakuja wakiingia wakienda, yeye haendi. Yeye atu ako hapo.
Na hali yake iko vipi? Ofisi ilimshughulikia ikampeleka hospitali sababu ni mgonjwa?
Hakuna. Hata sasa hivi ako mgonjwa bado hawajamshughulikia, wamemwacha tu, wamemwangalia.
We, hayo ni magumu.
Nani na jina ya agent wa Kenya anaitwa nani?
Anaitwa Khadija.
Khadija.
Ni mama.
Ni mama.
Na uko na namba yake ya simu?
Niko naye.
Sawa basi.
Na labda mami nikuulize, umejaribu kuwasiliana na Khadija usikie yeye mwenyewe anakuambia aje?
Khadija kila mara tukiwaziana tangu msichana wangu alikuwa hata mgonjwa, alipelekwa ofisini akafungiwa hapo, yeye hana haja ni kunidanganya tu.
Mhm. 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 Na ulijaribu wakati, nimesikia hapo awali umesema ulifika pale Nairobi ya Hazina Towers.
Yes. Ofisi yake akaniambia mahali iko.
Ulijaribu labda kuona kama unaweza pata usaidizi pale Reba office, ofisi ya Reba ya.
Leba. Leba hapo ndio sijui, lakini nilienda hapo Hazina Towers akaniambia ukuje ati tuonane.
Mhm. Mhm.
Hata ofisi yenyewe hiyo mama hana. Sababu kuna wakati alikuwa anapeleka hata wasichana sijui wenye walienda wakati wa msichana wangu ni kama watapata shida sana.
Mhm.
Sababu hata hiyo ofisi yake vile alikuwa na hiyo ofisi, alienda kakule hiyo ofisi akamaliza imefungwa tu. Imeandikwa Amerimax tu, imefungwa tu hivyo. Akaniambia sijui nini, lakini nikasikia watu ya kando wakisema sijui alikula pesa ya Waarabu akamaliza.
Kwa hivyo hiyo ofisi hakuna saa hizi.
Kwa sasa hakuna.
Na labda nikuulize msichana wako pale hiyo nyumba alikuwa amepelekwa ya kwanza, sijui kama ndio hiyo baada amekuwa ama alikuja akatolewa.
Ni hiyo hiyo tu.
Na by any chance aliwahi kupigia kutoka kwa namba ya bosi ile amefika pale akakupigia simu kutoka kwa namba ya bosi wake?
Ni wakati huo aliteseka, nikamwambia please kama uko na namba ya boss uni SMS nione.
Mhm. Mhm.
Akani SMS niko nayo.
Na umejaribu labda kuongea naye usikie bosi mwenyewe atakwambia nini?
Sijajaribu cause unajua huko pesa, wanataka pesa na hiyo ndio yenye sina.
Mhm.
Wanataka pesa mingi uweke na hiyo sasa ndio sina, ndio niongee na boss wake. Na boss wake unaweza pata hajui kuongea Kizungu, maybe najua kuongea Kizungu na she cannot be able to nini, hawezi, ni kama hawezi ongea.
Mhm. Mhm.
Unajua ni watu wa Arabu wanaongea Kiarabu sana.
Mhm. Mstari uko na jambo.
Sasa wewe ulikuwa unataka wenye labda wanaangalia ama na serikali ulikuwa unaomba wakusaidie kivipi?
Aki wanisaidie mtoto wangu arudi Kenya, si kwa ubaya.
Mm.
Waone ile huruma niko. Mimi nimeajiriwa, nimekwambia nimeajiriwa mpaka hii nyumba, nimeajiriwa hii kazi ya nyumba. Nafanyia watoto wangu tangu walikuwa wadogo. Nafanya ili napata pesa ndio watoto wangu wanaenda shule.
Pole mami. Labda nikuulize swali moja. Pole pole.
Pole mami. Na baba yao yuko?
Hapana, baba alikufa kitambo wakiwa wadogo.
Pole, alikufa kitambo.
Baba yao alikufa kitambo wakiwa wadogo. Haki. Huyu kazi wangu ndiye amenisaidia kabisa.
Pole.
Nimekaa hapa kwake nafanya kazi, napata pesa, nachukulia watoto wangu hapa primary. Mpaka huyu mwingine vile huyu mwenye anafuata huyo ndiye alienda Ichuni. Huyu kazi wangu ndiye anamsomesha, hata si mimi. Ndiye nimempeleka shule. Huyu mwenye mliona alikuwa kwa nyumba, yule mama mweupe
So guys, huyu msichana wako umesema anaitwa aje?
anaitwa Eunice Nyang'anyi Moseti.
Eunice nga?
Nyang'anyi.
So guys, huyu ni mama ya Eunice Nyang'anyi, analia akisema msichana wake ako Saudi na anateseka. Eunice tangia aende Saudia ni miezi 6 sasa imepita, ambapo alienda akafika kule akaanza kugonjeka, ikawa kufanya kazi ni ngumu. Kutoka pale kwa bosi wake akatoka kwa bosi akaja kwa ofisi kwa agent yake ambayo yuko Riyadh. Kufika hapo kwa agent ni kuteseka, anateseka, apelekwi hospitalini wala apewi chakula, ni kuteseka, anateseka. Na ombi la mama ni kwamba asaidike msichana wake arudi nyumbani, angalau amuone akiwa hai, hata kama ni mgonjwa atamtibu mwenyewe. Serikali yetu mahala popote ilipo, kama inasikia sauti na kilio cha huyu mama, wakapate kumsaidia msichana wake arudi. Anaitwa Eunice Nyang'anyi, ako kwa ofisi ya Riyadh. Hii ofisi ya Riyadh inaitwa
Alinasa Recruitment.
Alinasi Office in Riyadh
Inaitwa recruitment.
Recruitment. Alinasi Recruitment yenye iko Riyadh. Serikali yetu ya Kenya, mahali popote mlipo, kama mnasikia kilio cha huyu mama, tafadhali msaidie msichana wake apate kurudi Kenya amtibu. Tumechoka kutype rest in peace. Tumechoka kuzika wasichana wetu kutoka Saudia. Kama kuna mwenye atasikia kilio cha huyu mama, tafadhali msaidieni msichana wake akapate kurudi ili naye akafurahie pamoja. Ni mama ambaye amebaki ni mjane, baba ya watoto hayupo, ana watoto wengine wa kusomesha, anafanya kazi ya nyumba, amefanya kazi ya nyumba mpaka amefikisha Eunice mahali amemfikisha. Compare the pain yenye atarudishiwa msichana wake akiwa kwa sanduku and the pain yenye ako nayo saizi. Tafadhali mumsaidie msichana wake akapate kurudi naye akapate kufurahia.
Labda mama, tukimalizia malizia, ombi lako kwa Wakenya ma Good Samaritan wako hapa hivi ni gani?
Wenye wako hapa Kenya ama?
Mahali popote tu mwenye anakutazama,
Yeyote mwenye nakutazama,
Aki mwenye ananitazama, yani let us take this,
ombi.
take this thing to be, yani aichukulie kama ni yake.
wacha ichukulie kama ni yake hiyo impact. Alafu number 2, Mungu aingie ndani yake, amguze roho, anisaidie tu, sababu hii kitu ni kama hata kama we ni wewe msichana wako, wasichana wengi hawaambiangi wazazi, tunajikuta tu wameshaenda, si kupenda kwetu sisi kama wazazi.
Na labda aliona mama ana struggle, anafanya kazi ngumu ya nyumba, wacha nijitume.
Ni kama vile nimeajiriwa kwa hii nyumba miaka 10 na sijui ndio juzi, kwanza hiyo juzi juzi alikuwa ananiambia, mam, haki umefanya kazi ya nyumba tangu tukue watoto, tangu baba yetu alikufa. Akasema mam, naweza hata Nairobi nifanye tu ka job nikusaidie. Ni kama alienda hapo, wacha tu mwenye ananiona tu aki anisaidie na Mungu atambariki.
Amen.
Yeah.
Mungu ataingilia kati.
Na Mungu ataingilia hapo kati ambariki.